Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yellow message insha Allahu taala kuwaelekea kina mama. Nazungumzia aya iliyowaelekea wanaume lakini yawahusu kina mama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Aya hii imefaidisha kwamba wanaume asili ya ndoa ni kuoa zaidi ya mke mmoja, isipokuwa tu pale atapokuwa mtu amechelea kutokufanya uadilifu, hapo ndipo aweza akajizuia. Nini iliyopelekea waamrishwe wanaume kuoa zaidi ya mmoja? Ni kwamba asili ya maumbile ya mwanamme ni tofauti na mwanamke. Moja hilo. Maana mwanamme aweza akazaa kwa mwezi mmoja, akazaa kwa idadi ya siku, yaani mwezi una siku 30, mwanamme anao uwezo wa kuzaa siku 30 mtawalio. Ama mwanamke hana uwezo wa kuzaa siku 30 mtawalio, bali mwanamke huzaa kwa mwaka mara moja tu. Hapa tunagusa juu juu, maana hizi ni short messages kuzituma katika jamii watu wafaidike, lakini tunamuomba mtu afuatilie durusi kwa maana ya durusi ya vitu hivi. Faida nyingine ni kwamba idadi ya wanawake ni kubwa kuliko maelezo. Rekodi zaonesha kwamba ukisikia hospitali wamezaliwa pacha zaidi ya wawili, yani mimba moja inatoka pacha zaidi ya wawili, 80% yaonesha kwamba mimba zenyewe inakuwa ni idadi kubwa ya wanawake wenye kuzaliwa ndani ya mimba zenyewe. Waweza ukashangaa watoto wote watatu au wane wakawa wa kike, na hali ya kuwa jirani kamzaa mmoja wa kiume. Sasa idadi ya wanawake ni kubwa kuliko maelezo kwa mujibu wa hali ya maumbile alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ni kwamba lau utafuatilia wenye kufa vitani katika hizi nchi za majanga, kwenye ajali, wafa zaidi wanakuwa ni wanaume. Sasa idadi ya wanawake itaendelea kuwa imezidi, madamu kwa kuzaliwa walikuwa ni wengi, na kwa idadi ya majanga wakawa ni wachache, yani wanaume wakazidi kufa kwa majanga. Kwa hiyo tunaweza tukagusia tu hizo faida, lakini faida ni nyingi kuliko hizo, ingawa swala hili la kuoa la wakera sana kina mama, ila faida inawarudi wenyewe. Maana Lau hawatoolewa hawa wanawake waliozidi idadi yao, tutakuta uzinzi umeenea ndani ya jamii, tena uzinzi wa kupindukia sana. Maana kawaida ya mwanadamu alivyo, lazima akidhi mahitaji aliyonayo, na miongoni mwa mahitaji aliyonayo mwanadamu ni mahitaji ya kukidhi shahawa zake, matamanivu ya nafsi. Sasa wewe mwanamke utaponuna kwa kuwa mmeo aoa mke wa pili, kitu gani kinachokupelekea kununa kama kweli wampendea Muislamu mwenzako wema? Wewe unapo pahala pa kukidhi matamanivu ya nafsi yako, pa kukidhi shahawa zako, mwenzako je? Haya, huyo mwenye kuolewa, hebu jiweke katika nafasi yake. Ingekuwa wewe ungefanyaje wakati shahawa za kupata huna pahala pa kwenda kuzikidhi? Pili, huyo mwenye kuolewa angekuwa ni jamaa yako, aolewa nyumba ya pili, ungemzuia? Tatu, ni imani gani utayokuwa nayo ukashindwa kumfanyia mwenzako fikra na kumwonea huruma kwamba naye umpishe alau akidhi matamanivu ya nafsi yake? Allah anasema lan tanalul birra, hamtofikia wema, hatta tunfiku, mpaka muvitoe miongoni mwa vile mimma tuhibbun, miongoni mwa vile ambavyo mnavyovipenda. Katika swala linalopendwa sana na mwanamama ni swala la ndoa, na aya hii pahala pake hasa huenda ingekuwa imemwelekea mwanamke kuliko mtu mwingine yeyote yule. Lan tanalul birra, Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha mwanadamu kufikia wema, hata tunfiku, hamtofikia wema, hata tunfiku mimma tuhibbun, mpaka mumetoa katika vile mnavyovipenda. Tunakuomba wewe mwana mama ambao mumeo hata fikra ya kuongeza mke hana, anza kumfanyia fikra aongeze mke, ingawa linauma. Maana ukifanya hivyo, ukimfanyia fikra aongeze mke, utakuwa waitikia wito wa kufikia wema, wito uliotajwa ndani ya aya hii. Tukisema hivyo, hatujasema kwamba hawezi akawa na wivu. Swala la wivu ni jambo la kawaida, lakini swala la wivu lisikufikishe hadi ukawa ni mgumu wa kuwasaidia wanawake wenzako kupata pahala pa kukidhi matamanivu ya nafsi zao. Huu ni ujumbe kutoka GSHC kuwaelekea kina mama. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.